Ukisikia mtu analalamika fulani ametembea na girlfriend wako, unasema ah, sasa mbona ukamuita, mbona ukamtambulisha kwa yule? Hivyo humjui? Yaani watu wanajua na yeye anajua ndivyo anavyojulikana. Value yake ndio inavyojulikana. Value ziko za aina mbili, kuna negative value, positive value.
And positive.
Category nyingine ya value, kuna primary value na kuna secondary value. Ngoja nikufundishe primary value na secondary value. Primary values ni zile values ambazo tunatoka nazo kwa wazazi wetu, nyumbani kwetu, tulikolelewa, tulikokuzwa. Huko hizo ndizo primary values. Ambapo kama uliyeko hapo una mtoto, natamani leo nikusaidie vitu ulivyokosea wewe usikosee kwa watoto wako. Primary value ni vile vitu vyote ambavyo watoto wako wanavipata inside the door, ndani ya huo. Nilikuwa na challenge watu fulani juzi, nimezindua kitabu changu cha malezi, nikaambiwa siku hizi watoto wanafundishwa table manners shuleni, sio nyumbani. Zamani tulifundishwa table manners nyumbani, unatafuna kiajabu, baba anakuambia unakula kama nguruwe, tafuna vizuri. Sasa hivi wanafundishwa shuleni, baba yuko busy, mama yuko
Busy.
Zile ndio primary value. Na tabia mojawapo ya primary values hazitoki ndani yetu mpaka tunakufa. Zina stick kwenye moyo na ngozi na mfupa, hazitoki, usahau. Ndio maana ukienda kwenye send off utasikia binti anasema, mama nakumbuka vitu ulivyonifundisha. Kwa nini anasema nakumbuka vitu ulivyonifundisha shuleni? Zile za nyumbani hazitoki. Sasa ngoja nihusianishe na Phyto Science. Ukimkuta mtu ambaye kwenye primary values zake wazazi hawakumfundisha kudare, kutake risk, kujaribu, kuwa na confidence, hii biashara inamshinda. Unamkuta ni muoga kuliko uoga wenyewe. Hata kama kitu cha milioni hataki kuweka, basi tutakuuzia kwa laki, anaogopa hata laki. Alikuwa na wazazi ambao wanafanya kila kitu, hawajawahi kumwambia jaribu, hawajawahi kumwambia. Kuna makabila anayapenda sana Chaga. Mtoto anasoma, anamlipia ada mpaka kwenda chuo kikuu, lakini atamfundisha kuhusu na biashara yake. Biashara baba anafanya na wewe ujue. Ukija likizo wewe kaa hapa dukani.
Oh yeah.
Na client wangu amekuja ofisini jana, anasoma University of Cape Town, akirudi hapa baba anamwambia nenda kwa duka la spare. Ada yako ndio inatoka huko. Akamwambia very good. Sio akae tu hapa. Hizo ndio value. Kesho na kesho kutwa ana degree
Nzuri. Ndio.
lakini anafanya biashara. Watu wengine wanafikiri ukienda kwenye network marketing kwa sababu umefeli shule, huna chochote. Kama mtu kwenye primary value amewekewa mizizi ya kutokutegemea hela ya mshahara, anategemea hela ya kusaka yeye mwenyewe. Utashangaa ameajiriwa huku, lakini huku kwingine anatengeneza hela mara tatu ya huku.
We are jobless millionaires.
You get my point?
Jobless gang.
Let me tell you, haianzii kwenye Phyto Science kuja na kuambiwa, inaanzia kule chini. Kule chini. Ingawa kuna wengine wanaume, kuna wengine maganga wametoka mizizi hawana, lakini wakajichuni hapa katikati, wakafanya kazi ya ziada mpaka wakawa.
That's me.
Mpaka wakawa. Lakini huko chini hakukuwa na mazingira. Kwa hiyo nikwambie kuna watu tunatoka kwenye chini huko ambako the nature haikuwahi kusema kwamba ungekuwa ulivyo. But here you are.
Yeah.
But unajua jinsi ambavyo umeweka effort zaidi kuliko yule mtu ambaye alitengenezwa kuanzia chini. Unanielewa?
Yeah.
Primary value. Secondary value ni zile value ambazo unapata sasa nje ya nyumbani. Kanisani, msikitini, shuleni, kwenye magazeti, social media, media. Hizo zinaitwa secondary value. Tabia moja ya hizo value ni kwamba hazikai sana ndani yetu. Kuna urahisi sana wa kusahau kitu ulichoambiwa na paroko au na shehe, lakini ukakumbuka kitu ulichoambiwa na babako na mamako au na babu au na bibi. Zile secondary hazikaa sana ndani yetu. Bahati mbaya kizazi kinachoharibika sasa hivi, badala ya kutoa primary values nzuri kwa watoto, watoto zile value ambazo zinatolewa kwenye primary zinatolewa kwenye secondary. Nitakupa mfano. Wazazi wengi wanachelewa sana kuwaambia watoto wao kuhusu sexual education au magonjwa ya zinaa. Wanasubiri waambiwe wapi? Shuleni. Bahati mbaya kule shuleni wakiambiwa havikai. Vingetakiwa waambiwe wapi? Mpaka mtu akafundishwa kwenye somo la entrepreneurship jinsi ya daring spirit, Invest ndio. Wakati nyumbani hakuwahi kufundisha kitu kama hicho basi. Kaona baba yake ni mwalimu, wanakula mshahara wa mwalimu, wanagombania ugali na nyama pale nyumbani, wana nyama, nani kachukua mguu hapa, nani kachukua mguu, kwa sababu hawezi kununua miguu mingi, hawana hiyo, kakua kwenye ile culture. Leo anaenjoy, anafurahia mshahara alionao, hana shida yoyote. Kumwambia bali kwamba anaweza kupata income nyingine hakuelewi. Anakwambia kwa nini ujitese? Ufanye kazi afu kuna network, mbona unajitesa? Primary value ilimshamlemaza. Sasa you must have values. Must have values. Na ngoja nikwambie kitu kingine. Kama values zako ni mbovu, usifikiri utaenda kwa mtu unayemjua umwambie kuhusu phytoscience ya kuamini. Kwa nini? Values zako ni mbovu. Usitegemee una skendo nikaamini product yako nisikuamini wewe. It's impossible. I must trust you so that I can trust your product. Na ili ni kuamini wewe, you must have what? Kwa hiyo maana yangu nini? Watch out your conduct. Angalia jinsi unavyoenenda. Watu wanasema nini kuhusu wewe. Mara nyingi kuna mtu mwingine ataamini kwa urahisi kabisa kitu unachouza kwa sababu tu ya ile imani aliyoinvest kwako. Kwa sababu wewe si tapeli, wewe sio muongo, hujawahi kudanganya, huna shida yoyote. Kwa hiyo kwa nini atumie muda mrefu anaamini? Ngoja nikwambie sentence nyingine rahisi. You are a product before you sell the product.
Of course.
And let me tell you, the first product to be bought is you. Before hujamwambia hii dawa inaponya kansa na nini, wewe ndio product ya kwanza anainunua. Mwingine unaongea na anakwambia umemaliza boss. Umemaliza hizo senti zako, umemaliza? Ah, basi nimemaliza, naomba sina muda leo. Umemuuzia product ya pili wakati kabla ulikuwa hujamuuzia product ya who is the first product?
Me.
It's you. Kwa nikupe siri nyingine. Kama wewe ni first product, kama ni rahisi yeye kukununua, hutotumia muda mrefu kumuuzia the second product. You get my point? Mimi nafuata watu wengi sana wananiambia bwana Chris, naomba turekodi video kidogo utupostie au uisemee kidogo. Watu wa Empower wamenifuata juzi. You know? Kwa nini wasimfuate mama yangu, babu yangu au mdogo wangu? No, no, no. Kwa sababu people buy you first. Mimi kati ya topic inayofundisha inaitwa personal branding. People buy you first before they buy your product. Kwa wanaangalia nani anaisema. Nafikiri nini wanaenda kwenye biashara ya boxer C7, CR7, Ronaldo. Let me tell you. Nani ananunulika huyu mtu kabla hujampa product ananunulika. Kwa value tells you kabla hujauza product ya Phytoscience wewe unanunulika. Sasa swali jijibu wewe mwenyewe, unanunulika? Na ukiweza kuiwin hiyo, maelezo yako yatakuwa very simple kwenye product. Are we together on that?
Yes.
Tumeelewana? Inaeleweka vizuri hiyo? Can I go to another principle? Yes. Principle ya pili. Goal. Goal principle. Goal principle. Goal principle. Au unaita principle ya malengo au kanuni ya malengo. Ngoja nikwambie kitu. Ni kitu kimoja kuamua kuingia kwenye phytoscience na kuvaa t-shirt ya phytoscience na ukajitambulisha wewe ni member of phytoscience. Ni kitu kingine kuwa na malengo binafsi kuhusu phytoscience. Bahati mbaya sana, issue nzima ya malengo sio issue ambayo kwenye culture ya Waafrika tunapewa from the beginning kwenye primary value, sio. Nikisema hapa watu wachache labda watanyoosha mkono ambao wazazi wao waliwahi kuwaambia kuhusu weka malengo. Wachache. Wachache. Wengine tumekutana hivi vitu huku duniani, tushatoka vyuo vikuu ndio tunaambiwa malengo, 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 malengo. Lakini ngoja nikwambie, it is one thing kuishi, but it's another thing To live with malengo. But tofauti inakuja hapa wapi? Tunapofika mwishoni mwishoni kwenye life huku, utakuja kuona tofauti ya mtu mwenye malengo na mtu asiye na. Na ngoja nikwambie, kama kwenye network marketing, the more you move, utajigundua kabisa kwamba una malengo au huna malengo. Kwa sababu wenye malengo wana move. Wasio na malengo wana mark time. Wenye malengo huwa wanafanya nini? Wana move. Haiwezekani una malengo afu umove. Ukiwa na malengo una move. Kwa sababu issue si goal setting, issue ni goals achieving. Issue si kuweka malengo, issue unaweka alafu unayaachieve vipi. Kwa hiyo ukiwa na malengo lazima una move, kwa sababu you move towards achieving. Wasio na malengo wana mark time. Unamshangaa yuko kwenye network marketing miaka mingi sana. Let me tell you, ngoja niwaambie kitu kimoja. Kati ya vitu ambavyo vitatu vinakusaidia wewe kumwambia mtu mwingine kwamba anaweza kufanikiwa kwenye ujasiriamali, sio uzuri wa sentensi, sio kujua nani alisema nani na Steve Covey alisema nani na Warren Buffett alisema nini. Ni issue ambavyo wewe mwenyewe unaona maisha yako. Utawatambua kwa matunda yao. You cannot preach water and drink wine, or drink wine and preach water. You preach water, you drink water, you preach wine, you drink wine. You preach success and we see success. I do motivation talks, I do success talks. Kuna wengine wewe marafiki zangu tunafanya success talks. Tunafahamiana kabisa, I'm like, sasa huyu anaongea jamani nini jamani, anaongea nini jamani? Mbona hamna? Hivi tunaelewana? Ni kitu kimoja kuongea malengo, ni kitu kingine kuishi malengo. Uko Phytoscience kuanzia 2017 au 2018 au mwaka huu, swali langu ni malengo yako ni nini? Malengo yako ni nini? Au umeingia Phytoscience kwa sababu ulikuwa huna cha kufanya, kwa ukaingia tu kama alternative, life alternative. What are your goals? Malengo yako ni nini? Okay, ngoja nikupe swali rahisi la kukusaidia kupata malengo. Unataka kujiona wapi ukiwa na Phytoscience miaka 5 ijayo? Kila mmoja sana kalamu na unasema ya kuandikia? Andika sentensi hii. Ninataka kujiona wapi nikiwa na Phytoscience miaka 5 ijayo? Weka kiulizo. Ninataka kujiona wapi? Ukishindwa kujibu hilo swali, hii hewa unayovuta huku Morogoro, bora ungekaa na mke wako au mume wako nyumbani, ingekuwa ya faida zaidi na kwa watoto wako kuliko kuja huku. Ninataka kujiona wapi nikiwa na Phytoscience 5 years to come, miaka 5 ijayo. Chini ya hilo swali andika namba 1, chini yake 2, chini yake 3. Umeandika? Sawa. Nakupa dakika 5 ujaze hizo namba. Utakapojua kwamba dunia inafika mwisho, kuna mtu pia anaweza akaibia kwa mwenzake. Hapo ndio tunajua kwamba dunia inaenda mwisho. Jaza hizo namba 5 minutes. Na ujaze kwa makini, kwa sababu unaweza ukajikuta random umekuwa kitu ukaizunguka. Jaza hizo namba. Kama ulikuwa hujaandika swali, sasa utajaza namba gani? Jaza namba zote hizo.
Wangapi wamemaliza? Yaani hapo niko tayari kuongeza dakika ili mjaze. Kama umemaliza nyosha mkono. Ongeza dakika 3.
Baada ya miaka 5, malengo nilionayo ni makubwa sana, ambao nahitaji nifike level fulani. Kwa mfano kama dadangu yuko Diamond hapo kuna platinum, lakini kwenye hiyo platinum na diamond kuna vitu vingi ambavyo natakiwa kuvifanya. Kwa mfano nahitaji nifungue makampuni ya kutokana na hii phytoscience, nahitaji kumiliki baadhi ya vitu, kufanya biashara ambazo zitaniingizia kipato zaidi.
Ndivyo ulivyoandika? Hivyo ndivyo ulivyoandika? Ndivyo ulivyoandika. Natamani mtu usome ulivyoandika exactly. Hivyo ndivyo ulivyoandika. Cha kwanza umesema nini?
Cha kwanza nimesema baada ya miaka 5 nataka niwe na mafanikio ya level ya juu.
Hilo sio lengo. Niwafundishe kitu kimoja ambacho sipanga kufundisha. Labda itawasaidia kulifanya malengo yenu. Kila lengo lazima lina tabia hizi. Kila lengo lazima liwe na hizi tabia tano. Smart. Kila lengo lazima liwe specific. Ukisema unataka kufika mafanikio ya juu, nitakuuliza yapi? So nilikuwa na train watu ambao ni makahaba. Akasema nataka nifike mafanikio ya juu. Nimeishi Afrika Kusini, nimeishi kwenye nchi ambazo zimehalalisha ukahaba na wanalipa kodi. Na anaweza kusema nataka alipe kodi ya juu kwa biashara anayofanya. Naye ni mafanikio kwake, sio? Uongo. It must be specific. Mafanikio ya juu kwako ni nini? Kwa mfano, nataka kuwa kwenye diamond. It's specific. Kuna mwingine akiwa silver, akiwa bronze, akiwa mafanikio. Must be specific. Mafanikio lazima yawe measurable. Lazima tuyapime. Kwa usiweke lengo tu. Nafikiri baada ya kusema hivi mtafuta malengo yenu mwanzo mwanzo. Lazima lipimike. Ukiweka lengo ambalo halipimiki, sikuelewi. Lazima liwe achievable. Linafikika. Ukisema unataka kufungua makampuni ndani ya miaka 5 mtakushangaa. Sasa hivi kipindi hichi kampuni moja mpaka uiregister. Sasa ushangaa imebaki mwaka katika ile miaka 5 moja na bado hajawa makampuni. Angalau kusema kampuni ningekuelewa. Are we together? Is it achievable? So issue si tu kusema, issue ni kwamba is it where you really want to go? Lazima iwe realistic. Lengo lote lazima liwe realistic. Huwezi kutumia lengo kwa sababu uliona Marekani ukalitaja hapa Tanzania. Sio realistic hapa. Nishawahi kudevelop tool moja ya research na watu wa UNICEF. Tool hiyo imetafsiriwa Marekani, ikaja kwetu hapa kidogo kufanya kazi, tukaenda nayo Rwanda. Tukataka kukimbizwa. Kwa nini? Kwa sababu ile tool inataja vitu vinaitwa race. Race maana yake ni makabila. Sasa Rwanda wamepiga ukisema race maana yake unamaanisha Mhutu, Mtutsi. Hii document yenu ikitaja hivi vitu nyinyi nataka kuturudisha kwenye kimbari. Hatuwataki. Kwa hiyo sio realistic, iliyokuwa realistic kwingine sio huku. Kwa goal yako, lengo lako ni realistic. Watu wengi sana tunapenda sana kuweka malengo ambayo sio realistic. Mwaka huu nataka nisafiri safari za nje kama 8 hivi. Safari 8 Mtwara yenyewe hujaenda na ndege.
Stick. Lakini mwisho time. Ukisema makampuni nitakwambia when. Ndio swali litakayofuata. Lini? Ukiona una lengo afu hujajibu swali la when, ndio maana nilipokuuliza swali nimekupa specific time. Miaka 5. Kwa nini? When yangu imekaa hapo miaka 5. So unaweza kunipa lengo lakini tukilichimba vizuri hilo lengo la miaka 18 ijayo. Lakini wewe umelizungumza kama vile miaka 5. Haiwezekani. Are we together? Lengo la pili. Hii imewasaidia kidogo, itawasaidia. Sasa hii si tu kwenye malengo ya Phytoscience, yoyote unaweka kwenye maisha yako, hakikisha na vile vitu vitano. La pili, kaa tu wala usipate shida. Lisome tu. The same. La tatu au nalo the same. Unafahamu unaweza kuweka malengo 6 alafu ukiyachambua kumbe ni lengo hili. Wanafunzi wangu wa master wanaandikia objective 4. Nakwambia hii mwaka mzima nitatumia kufanya hii study. Alafu ukiangalia objective ni hii moja. Alafu naambia sasa hii zote ni moja, katafute tatu. Mheshimiwa, naomba malengo yako nisome. La kwanza,
La kwanza nataka baada ya tuseme na hiyo miaka 5 niwe nimepata watu 100 ambao wanaibelieve Crystal Cell.
pili,
Ya pili, watu 100 walioamini kwamba Crystal Cell inatibu.
hao na watofauti mimi na wa kwanza. Si kama ile ile. Ya tatu,
Ya tatu, niwe na kituo kinachotoa huduma ya afya ya stem cell.
angalau kwa sababu kituo unaweza kuwa na watu na kituo. Kituo sasa it's a center. Lakini hapo malengo haya mawili. Boss, malengo yako? Ya kwanza,
Okay. La kwanza ni kuweza kuwafikia watu wengi zaidi na kuwasaidia katika suala la afya kwa kutumia stem cells.
ya pili,
Ya pili ni kufungua branch na kuwa na timu kubwa ambayo nitaisaidia kuiongoza na kuisaidia kufikia watu wengine.
tatu.
Ya tatu ni kuwa vizuri kiuchumi. Yeah, that's it.
Ukifanikiwa la kwanza na la pili la tatu si tayari.
Yeah.
Kwa hiyo bado tuna malengo mawili.
Might be.
Kwa sababu hao ukiwapata hao wa kwanza na wa pili wakiwa wengi, si wa kwanza wanakuja bure.
Yeah.
Si wanakuja na hela.
Yeah.
Kwa hiyo unafanikiwa kiuchumi.
Yeah.
Let me tell you, watu wengi wanaambia no, malengo yako ni nini kwenye maisha? Kufanikiwa. Kufanikiwa sio malengo. Unaweza kuuza drug ukafanikiwa. Unataka kufanikiwa kwenye kipi? Unataka kukuza uchumi, unataka kukua kiuchumi. How? How? In a clean way or in a dirty way? Ulimwengu sasa unakuruhusu kote kote. Kwa lazima uwe very specific. Wakati kuna watu Phytoscience wanafanikiwa kwa kuleta members, kuna mwingine anafanikiwa kwa kuiba au member.
Hiyo ni that's
Ukiwauliza wote wanataka nini, wanakwambia tunataka mafanikio. The issue is not about the fight, it's a how you fight. It's not about the fight, it's how you fight. Na by the way, issue haishi tu kwenye how you fight, is how you end fight. Unamaliza vizuri. Diamond, lengo la kwanza.
Mimi nimeweka ndani ya muda wa miaka 2 nataka niwe double diamond. Malengo diamond double. Na katika lengo lingine nataka niwe na timu nchi tano kwenye ethical kuangalia Tanzania bara, Uganda, Kenya, Uganda, Kenya, Tanzania. Na lengo.
Ndani ya miaka 5 ukiangalia inawezekana?
Yes.
Give me 5. Yako very specific. Na nilivyokupa miaka 5 sikukulimit kwamba vitu vyote lazima vikae miaka 5. Ungeweza kusema kwamba ndani ya miaka 2 nataka hichi, mitatu iliyofuata, miwili iliyofuata nitafanya hichi. Alafu yani unaweza, kuna vitu vingine havihitaji 5 years, kuna vingine vinahitaji mwaka, lakini ndani ya hiyo. Kwa mfano una vitu ambavyo vina achieve, viko achievable kwenye mwaka mwaka. Ndani ya miaka 5 unaweza kuwa na vitu hivyo mara 5. Si una miaka 5? Kwa hiyo unaviweka kama lengo lako. I don't think kama unanielewa eh? Kaka, la kwanza.
La kwanza niwe Diamond Trend Maker wa Web Science. Lakini la pili nimeandika nataka niwe na uwezo wa kuja kuwalipa wafanyakazi wa kampuni yangu. Hiyo ni ya kwangu, yani out ya Web Science.
Kampuni ambayo ni kampuni nyingine
Yeah. Lakini
ambayo ni kampuni ya nini sasa? Hujasema. Au si?
nafanya graphics.
Okay.
Na ya mwisho ni kuwa na uhuru wa kipato wa kufanya hizo vitu.
Okay. Good. Do you think unaweza kuachieve 5 years?
Yeah.
Is it achievable? Babu?
I think you asked me the wrong question. Me, I'm very green in this business.
Okay.
Kwa hiyo I'm trying to learn what it's all about.
Okay.
Lakini tafsiri kidogo umeniambia, ndio ikanivutia kidogo. Kwenye mimi kuwa I'm aged na hakika inaweza ikanisaidia kitu my life a bit longer.
Very good. Very good.
And eventually, by doing that, I may help others pursue the same. I don't know about the profits and the like, lakini maybe through this I will learn more.
Very good.
Kama kuna mambo ya kiuchumi nitaelewa, lakini ya kiafya kwa kidogo niliyodokezewa na aliyeni introduce ni lion's water helps.
That's very good.
Na nitumie kidogo for just 2 weeks. I was out of town. When I came back, everybody was asking me, ulikuwa wapi? Umekula nini? There was a change. Kwa hiyo hiyo ilinivutia kuwa let me find out.
That's very good.
Thank you.
That's very good. Kwa tuna a very live testimony. A very live testimony. Dada pale mwenye miwani, Lengo la kwanza
Lengo la kwanza, ndani ya miaka 5 nikiwa Five Star, ndani ya miaka 2 natamani kuwa platinum. Hilo ndio lengo ambalo nalitamani ndani ya miaka 2 niwe platinum.
kwa platinum.
Miaka 2 mingine kufungua miradi mikubwa ambayo yani hata mtu akiuona hivi anaona kama kuna kitu nafanya sehemu.
Umepata picha ni mradi gani au utauwaza ndani ya hiyo miaka 2?
Ni siri.
Ah, okay.
Ndani ya huo mwaka mmoja ili itimie mitano, natamani kujenga nyumba kubwa afu nimiliki gari la kifahari.
Kwa huo mwaka mmoja ndio utajenga hiyo mkoa, utatumia fedha uliyopata kwenye hii miaka mingine hii.
Hiyo
Kwa sababu unafahamu inategemea na hela ulionayo. Nyumba can be a long term project or a short term project. Kuna mtu nyumba akiwa anajenga mpaka watoto wanajua tu na baba anajenga kwa sababu hawali, hawavai vizuri, miaka yote anajenga tu. Mpaka wengine nawaambia unajenga hekalu, unajenga nyumba ya wanadamu. Lakini kuna mtu mwingine mafundi hawatoki site. Inategemea ulikuwa una malengo. Kwenye maisha yangu huwa sielewi project ya ujenzi ya miaka mingi.
Mara nyingi that tells that hukuwa na malengo. Nimewashauri watu naona anafanya kazi na mimi nimeishi haya maisha pia. Kwa hiyo ukiwa na malengo, it's very possible to focus. Bwana mchukue mtu wa mwisho kaka. Lengo la kwanza
Yeah. Mimi malengo yangu ndani ya Phytoscience kwa miaka 5, ninatamani kuwa Diamond Trainer, kwenye level ya Diamond Trainer, hilo la kwanza. Lakini la pili ninalotamani, ninatamani kuwa na viwanja zaidi ya vitatu ndani ya miaka 5.
Wapi?
Bagamoyo, nje ya kwa Dar es Salaam ni Bagamoyo. Kwa mikoa mingine kama Mwanza, ninatamani kuwa na eneo kama Nyakato, Bukoba, Bukoba mjini.
Kwa maana vitatu maana yake at least hizo point moja moja au Bukoba vitatu vitatu.
No, ninatamani kuwa na yeah.
Unataka vitatu lakini kwenye haya maeneo.
Lakini ya mwisho, mimi natamani kuwa na timu at least katika mikoa 5 ndani ya miaka 5. Natamani kuwa na timu ndani ya mikoa 5 kwa Tanzania ndani ya malengo yangu ya miaka 5.
Okay. Very good. Kama malengo yako ukiyasoma ukiona yana lack, yanakosa vile vitu vitano pale, na kushauri leo tukimaliza session hiyo karatasi uliyoandika, hebu kakae nayo very dearly, kaa ukiwa nayo mwenyewe. Remember umeandika hayo, hayo ndio maisha yako. You are not danganya me. Eh? Unajidanganya mwenyewe. Hatuzungumzi kwa ajili ya presentation, tunazungumza kuhusu where do you want to reach wewe. There is nobody who care about you most kuliko wewe mwenyewe. Kwa hiyo angalia, halafu uyarekebishe haya malengo, hakikisha yako specific, yako measurable, yanapimika, yanaweza kufikika, yako realistic na yako kwenye muda fulani. Halafu ikiwezekana kama hiyo daftari itakupoteza, yahamishie sehemu. Hakikisha unatembea nayo. Let me tell you, this is my diary. Kati ya vitu ambavyo kwenye maisha yangu niko navyo very close most of the time is my diary and my phone. After my morning devotion, cha kwanza cha pili kufuata naangalia diary yangu, plans, na natumia diary. Kama uko Phytoscience una diary, ukishindwa kuelewa appointment za watu wako ambao umepanga nao kuonana unaziandikaga wapi, au labda kwenye simu. Lakini akikwambia tuonane tarehe 15, au labda mnatumia simu, eh?
Not reminder.
Hivi unafahamu kwa nini diary zinaendelea kutoka ingawa simu zipo? Kwa sababu you cannot replace. Diary is very important. Huku mwisho kwangu kumejaa kwa sababu nina book vitu vya mwaka kesho, niko book mpaka April, wakati sijapata diary ya April. Bookshop zote mjini Dar es Salaam hazina diary ya mwaka 2020. Kwa hiyo naandika huku, nitakuja kuhamishia nikipata diary mpya. Diary ni kati ya kitu cha kwanza ukimwona nacho mtu unajua ana malengo. Mimi simu yangu ikipotea au hii diary ikipotea, hii diary nishakuacha nje ya nchi, nishakwenda kwenye ndege nikaisahau, baki kwenye ndege nakaaga nayo pale kwenye mbele hivi. I fought to make sure naipata kwa sababu I can't. Sasa huku mwisho na malengo yangu 2019 goals. Hizi malengo niliweka lini? Niliweka nikiwa kwenye holiday na familia yangu na watoto wangu mwaka jana, tukipanga mwaka huu kuna malengo gani. Mwaka huu nikienda holiday tarehe zile zile, tukishakula bata zetu huwa tunakaa tunapitia tulipoandika, na watoto wangu wanaandika malengo, ni ya familia, lakini wanaandika kwenye daftari, hata kama hati mbaya wanaandika. Kwa nini? I trained them to live with goals. Kwa Wanajua baada ya bata zote kuna siku tunakaa tunaamua. Mwaka jana tulisema, tunasema ni Dad, you said you're building. You have another house. That's why I told you bata la mahozi zinapungua kwa sababu we have a construction. Wanajua. Kwa tunafanya assessment wapi tumefeli, wapi hakikutimia, wapi kilitimia, then tunaanza kuweka malengo ya 2020. Na kama una family malengo unaweka mwenyewe nitakushangaa. Unaweka mwenyewe unataka muachieve wote. Yaani ya kwako wewe alafu unataka tuachieve wote. Jifunze kuwa na malengo. Sasa, naomba niseme, malengo yanaweza kuwa yamegawanyika. Kwa mfano, haya malengo tunayozungumza sasa hivi yanaitwa career goals au malengo ya kazi. Tuko pamoja? Haya malengo hayo tuliyokuambia yanaitwa malengo ya kazi, career goals. Haya yote tulizungumza, iwe kazini, career goals. Lakini malengo yanaweza kuwa pia kuwa educational, malengo ya kielimu, sio malengo ya kielimu. Kwa mfano huko Phytoscience lakini unataka kusoma masters au postgraduate diploma, unataka kufanya project management, unataka kufanya kitu fulani. Nani wale hapa anasoma? Mtu hapa anasoma? Hamna. Kuna mtu hapa ana mpango kujiendeleza kielimu? Nyosha mkono nikuone, kujiendeleza. Kwa hiyo nikwambie, usiache kwenye maisha kujifunza. Keep learning. Keep learning. It's very important. Muhimu sana. Kuna malengo ya kielimu. Malengo namba 3, relationship goals. Relationship, malengo ya kimahusiano. Malengo ya kimahusiano ndio issue nzima kuhusu mpango wako wewe na kuboresha mahusiano na watu unaofanya nao kazi, na timu yako ya Phytoscience, na mke wako na mume wako na watoto wako. Ni vizuri uweke kwenye malengo, ya discuss. Ukikaa kwenye family, end of the year, tuna discuss malengo yote haya. Relationship goals, una mpango gani wa kurelate na watoto wako? Kuna watu wengine una watoto wawili watatu, lakini wanajua kwa sababu wewe unalipa tu ada, lakini kiukweli ki emotions hawakujui. Hauonekani, haupo. Wanajua jina la babao, wanaandika kwenye daftari, lakini kiukweli you are absent. You're not there. Huna nafasi na mke wako. Nakumisi sana, naogopa kukwambia kwamba urudi nyumbani nakwambia tu bwana, hivi hujui kwamba watoto wanakumisi, lakini kiukweli ni yeye. Unahitaji uweke relationship goals. Mwisho wa siku usipoweka vizuri utaanza kupata maisha ya stress. Mwisho wa siku hizo dawa unataka kuuza utaanza kutumia mwenyewe. So wewe mwenyewe unaanza kupata shida. Unapata matatizo. Unaanza kupata matatizo ya kufahamu, ya kusahau, ngozi, asthma. Tamani nilikuwa nafundisha stress management. Uone jinsi ambavyo watu wengi sasa hivi wanasuffer kwa stress kwa sababu ya relationship issues. Tafiti za WHO zinasema watu wengi wenye shida kwenye relationship ndio wanasuffer cardiovascular diseases. Magonjwa yanayohusiana na moyo, hypertension, high blood pressure, low blood pressure, heart attacks, failure. Zinahusiana na relationship issues. 2-3 weeks ago ilikuwa ni wiki Suicidal Prevention Week, wiki ya kuzuia watu kujiua. 75% ya watu wanaojiua ni relationship issues. 75% wakiongozwa na wanaume, sio wanawake. 75%. Kwa make sure unaweka relationship goals. Unataka kufika, unajiona wapi na mahusiano yako na mwenzako unayempenda? Uko kwenye mahusiano miaka kadhaa hayana ndoa, unatamani uone ndoa. Weka mahusiano, weka. Usiende tu. Kama umezoea kuachwa, sema mwaka huu nataka niachwe mara ngapi? Kama na nani malengo. Malengo mengine 4, spiritual goals. Spiritual goals. Malengo ya kiimani au kiroho. Then malengo ya mwisho ni social goals.
Social goals, mambo ya jumuiya, mambo ya majirani. Una mpango gani wa kubuild hizo mambo? Kuwa na malengo. Kumbuka nimekwambia janga moja kubwa duniani sio kufa, ila ni kuishi maisha ambayo hayana nini?
Malengo.
Hayana malengo. Are you ready for another principle?
Yeah.
Umechoka?
No.
Hapo naenda kwenye sentensi ya Esther. Principle of focus. Principle of focus. Nimeambia hiyo ndio challenge ya watu wengi hapa. Focus. Ukiona mtu mmoja ndani ya mwaka mmoja amehama network marketing moja kwenda kwenye nyingine, anaumwa ugonjwa unaoitwa lack of focus. In 3-4 years you can change. Lakini ukihama ndani ya mwaka miwili, ulijua vipi hiyo ni mbovu hiyo uliopo? Yaani kwa sababu ni muda mfupi sana. Ni sawa sawa dereva ametoka Ubungo Terminal kwenye basi. Umefika Ubungo Mataa, unalalamika ushuke, dereva anaendesha vibaya. Umegundua vipi? Wewe una shida wewe, safari hutaki. Within a year, naomba niwaambie kweli. Hujawahi kusikia mtu ameingia kwenye network marketing ndani ya mwaka ashabadilisha mbili au tatu?
Wapo wengi.
Hawapo?
Wapo wengi.
Na change. Ugonjwa pekee unaokusumbua ni lack of. Haiwezekani kwa network marketing less than a year ukabadilisha. Haiwezekani. Nazungumza hapa kwa sababu najijua na najua unawezekana uliwahi kuwa kwenye nyingine na nyingine na nyingine, na hapo ulipo hivi unatamani kutoka. Unakosa focus. Kosa focus. Focus pekee mimi kwangu huwa ni topic. Na hapa tutaongea kifupi sana. Kwangu huwa ni topic. Nafundisha kama topic kubwa kabisa. Focus. Na kwa nini nimemweka huyu mnyama? Mnamfahamu?
Yeah.
Anaitwa nini?
Tai. Tai.
Anaitwa Eagle. Eagle. Ofisini kwangu, kwa wale ambao wanaona baadhi ya picha na post kwenye mitandao, ofisini kwangu ukuta mmoja ofisini kwangu nimetengeneza canvas kama ngozi fulani, zimepangwa kama tano, zinamtengeneza huyu mnyama anaitwa eagle. Na mtu akija ofisini kwangu naomba selfie, na tunakaa hapa kwenye huyu eagle wangu. Kwa nini nampenda huyu mnyama? I teach a lot about this mnyama. Huyu mnyama nafundisha kuhusu leadership, nafundisha kuhusu focus, nafundisha kuhusu goals, kuhusu eagle. Ndio maana Marekani wanamtumia huyu mnyama kama simba. Sisi tunatumia twiga, eh? Sisi tunatumia twiga kwa sababu ya uzuri, urembo. Wale wanatumia eagle. Ndio maana wa Marekani they are the go-getters. Unafahamu go-getters? They want something, they'll never lose it. It's a spirit from what they believe. Eagles. Let me give you a little story of this guy. Nataka story ya eagle kidogo? Najua mnajua story za kuku. Kwa sababu ndio the favorite meal. Ila kwenye issue ya focus na maono, mtu akikuita wewe kuku, mpeleke polisi. Kwenye issue ya maono na focus, mtu akikwambia wewe kuku, mpeleke polisi. Kwa sababu amekutukana. Eagle ni mnyama pekee ulimwenguni ambaye anaona, ana focus kuliko wanyama wengine wote. Eagle akiona panya chini, ili amzoom vizuri, hakaribii chini, anaenda juu zaidi. The longer the eagle is, the more focus he becomes. Hivi umeshakuona? Yaani hakaribii chini, ndio anaenda juu sana, alafu anamuona. Ana kitu kinachoitwa the highest precision bird. Ana precision ya hali ya juu. Ndio maana husikii eagle akikosa. Umeshaangalia movie, mimi naangalia kama National Geographic, na huko ndo napata masomo yangu ya kufundisha. Bahati mbaya sana siangalii.
Siangalii sana tamthilia vile. They are not critical. Anaangalia wanyama kwa sababu unapata masomo, kuna tabia zao kule, they give you something. Husikii eagle ameshuka akamiss. Hata kama ni nyoka mdogo, akiwa na njaa anakwenda kwa nyoka wadogo, anapiga. Unaweza kushangaa kabeba chatu, yaani chatu mwenye uzito mkubwa kuliko yeye, akanyuka naye. They never miss. Kwa nini? Alafu sasa watu wanachoshangaa ni kwamba anakotoka ni mbali kuliko spidi ya yule mnyama kukimbia. Imagine panya mdogo anakotoka ni kilometers, lakini hakosi. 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 Why? Precision, focus. Precision na
Focus.
huwa nikifundisha retrenchment program kwa wale watu ambao wanapunguzwa kazi au wanaachishwa kazi kuhusu renew. I use this, namtumia huyu mnyama pia. Ana tabia ya kujirenew maisha yake, ambayo sitaki kuzungumza leo, lakini ukitaka kufahamu tu kifupi siri inayokupa eagle, Mungu amemtengenezea miaka 70 ya kuishi. 70 years. How old are you, baba?
More than that.
More than that. Eagle ana miaka 70 ya kuishi. But let me tell you the secret. Eagle hawezi kuishi miaka 70 consecutively. Hawezi kuishi miaka 70 ya kuishi yote. Anaishi miaka 40 kwanza.
Ana renew.
Halafu ana uamuzi wa kuzeeka akiwa na miaka 40 afe au kureclaim 30 mingine. Ili akireclaim 30 mingine anapitia dhoruba hujawahi kuiona. Anateseka na anapitia kwenye renewal kama kufa vile, lakini akishazinduka pale anaishi 30 tena. Anakuwa amekamilisha ngapi? 70. Mwanadamu anaishi 25, 30. Nimechoka na maisha, biashara ngumu, tunadhulumiwa, network marketing ngumu, malengo. Kuna area ikifika unatakiwa uteseke, ureclaim 30 nyingine. Naomba nikwambie, any business you want to do, you need to have a thick skin. Ngozi sio network marketing, sio yoyote. Inafanya biashara ya kuongea, unaongea lakini unahitaji thick skin.
Oh, you need to have
Hakuna, you cannot, unahitaji thick skin. Huwezi kujua biashara ya network marketing unahitaji thick skin. Muulize mwenzako na ngozi ngumu.
una ngozi ngumu. Ngozi
Sio members wawili wanaondoka kwenye biashara yako na wewe unakata tamaa. Wawili. You have a thick skin. Come sun, come rain. Wanaondoka wanarudi. Anakuconvince mwingine ulianza naye huku kwingine umeona amekuwa mkubwa. Tell them, you know what? I'll find success right here.
sure.
I'll find money right here. Bwana huku kuna utajiri, ambao utajiri utanikuta hapa. Just kaa kwenye hizi principle. Just have focus. Thick skin. Nimekuta watu wengine kwenye network marketing nyingine, amekaa kwa sababu amekuwa na timu, wameanza kusemana, wameanza kumsengenya, anaondoka. Watu wa Mbeya sana huko wanachunguzana mambo, kila mtu ana mind their others business everywhere, hata kule kwa shetani wana mind each other business everywhere. Kama hutaki mtu a mind business yako, ungekaa tumboni kwa mamako usitoke. Kitendo cha kutoka tu, hata manesi walianza kumind, mama mwenyewe mweusi, mtoto mwenyewe mweupe. Yaani kitendo cha kutoka tu wali mind business yako. Haiwezekani they mind your own business, you run away, you forsake the business. My friend, you have thick skin. Stay there, have focus. Nimesema leo nakuja kuwapa hasira, sio?
Yeah.
Have focus.
We got it.
Have focus. Kuna wengine tuko hapo tulifeli shule, lakini unajua ulifeli kwa ulikosa focus.
Mm.
Kuna wengine ulianzisha biashara mbili tatu zimefeli na unajua kabisa ulifeli kwa ulikosa focus. Unaanzisha biashara huku unatumia kitu muda kwenye kitu kingine afu unaacha huku. Na kuna watu wanafaidi kama wale tunaachaga biashara zetu, wanakujua kabisa huna muda, huna mara kwa mara, unauliza tu leo vipi? Wewe umepata pata? Ah, leo ngumu kabisa. Mwisho siku.
Unashangaa jamaa huyo amefungua kwake. Focus. Tunaelewana? Naomba uniulize kwa nini nimefanya hii focus ina dots. Kwa sababu mimi nikizungumza focus huwa na treat kila letter differently. Kila letter na treat different when it comes to focus. Maana ya focus ni nini? Maana ya focus si tu focus. Maana yake you fight for one cause until successful.
Exactly.
You fight
For one cause until success.
for one cause until you make sure you're successful. Siku hizi watu wamekuwa hawana focus mpaka kwenye ndoa. Miaka miwili ba mimi najuta, mimi najuta. Sijui nikutana naye wapi? Najaribu mwingine bado. Hana focus. Miaka mitatu anajaribu ma girlfriend, anajaribu ma girlfriend. Kila girlfriend aliyepo anajua yeye na yeye anaolewa. Mwisho wa siku haolewi hata kati yao wote. Hana focus. Unauliza watu wengine, una watoto ngapi? Na watatu. Okay. What do you want them to become? Unataka waweje watoto wake? Ah, Mungu anajua. Mungu amekupa uwezo wa kuwaleta na nguvu za kiume ukawaleta, wameshafika. Amekuachia wewe jukumu, unataka waweje? You don't have, unamwachia tena Mungu. You need to have focus. Unataka watoto wako waweje? Kuna wenzao wanasema nawalipia kila nataka watoto wangu wote wawe wajasiriamali. Nilifly juzi, nilikuwa fly na mtu mmoja, nilifurahi sana, tumetua tumetoka tumeongea kwenye ndege, tukabadilisha seat, he was talking sense, nikabidi nihame niende kwenye kiti chake. Tumeshuka KIA wakati wa kwenda Arusha kwenye Costa tukakaa pamoja. And this guy is talking sense. I mean, napeleka watoto wangu kwenye very expensive school, but I trained them not to get employment. Wako wadogo, wafundishe jinsi ya kupanga mipango, jasiriamali kidogo kidogo na watoto wadogo, lakini he trained them to hate ajira
Employment, yeah.
from when they are young. But he takes them from very good education. But we're going to feel taking people from good education is making sure that they get ajira. They can get very good education and become very critical thinkers, analysts, do their own business. Focus. Sasa mimi namwachia Mungu, namwachia Mungu. Sasa vyote namwachia Mungu. Fanya ili akusaidie kuviboost. Tunaelewana? Focus. Where do you see yourself 5 years with phytoscience? Umesema malengo yako yako hapo. You will never, never achieve those goals umeandika hapo if you don't have focus. You will never. If you tell me, shh, I will show you goals, I will tell you, I will show you one person who has focus. Takuonyesha mtu mmoja mwenye focus. So, pasipo focus, malengo yote hamna kitu. Fight for one cause until, na ile cause sio cause ile ya cause, sio cause ya CAUSE, sio cause ya sababisha.
Yes, sir.
It's cause ya RSE. It's a cause. Safari. A project. It's a cause. You fight for one cause until.
S E C N A.
What does that mean? If you don't see success, you fight. And you fight for that cause. That cause. Kwa mtu wa mwenye hiyo kitu niliyokuambia, hiyo FOCUS, akaambia kuna nyingine hapa. Hawezi elewa, masikio yake haingizi hicho kitu. Masikio yake yanasikia kitu inayomwambia unafanikiwa kwenye project hii. Don't be loose, don't be cheap. Don't be cheap wa kupelekwa na kila upepo. Sio kila stream ya mafanikio ni mali yako. Ndio maana kuna watu wamefanikiwa kwenye real estate, Kuna watu wamefanikiwa kwenye real retail, kuna watu wamefanikiwa kwenye transport, kuna watu wamefanikiwa kwenye network marketing. If you want to be there, get focused. Penye nia pana njia. Issue ni una nia. Wengine umeingia kwenye phytoscience, umelipia, lakini ndani yako nia yako haijasettle. You cannot go anywhere. Kwa nikwambie kitu kingine ambacho kitakusumbua. Kama umeingia kwenye hii biashara kwa kujaribu, utaishi ukijaribu. Na utaondoka, utaendelea kujaribu hivyo hivyo. But this business takes people who are determined. Who are determined. Determination. Huwezi kuseparate determination na focus. So be like an eagle. Focus. Kwa nini nakwambia anaona akiwa mbali? Wewe unaweza kuwa umeingia mwaka 2019. You see 10 years to come ukiwa phytoscience. Mwingine hakuelewi. Let me tell you, sometimes kwenye entrepreneurship, if you want to be successful, sometimes you need to be looked as a crazy guy. Ukitaka kila wakati wakuone kama uko proper, huwezi. You get my point? Kuna vitu mimi naishi nikiwa form 6 nilikuwa nawaambia watu kuhusu PhD. It's like, ah, Chris, come on, wewe na bangi zako, I used to smoke. I mean, let me tell you guys, I see there. You know what? I'm not talking of watu wenye maono madogo ni ngumu sana kukaa na watu wenye maono makubwa kwa sababu wanaongea kuhusu kesho. Na mtu anaongea kesho, anaongea kuhusu mpunga. Kwa sababu mpunga unachukua miezi michache. Kuna watu wanaongea kuhusu maono yao ni mitiki. Unajua mitiki? 50 years and above. Kwa huwezi kukaa mpunga na mtiki. Mpunga anazungumza kuhusu kesho, kesho, kesho. Wewe unazungumza kuhusu 5 years to come, 15 years to come, 10 years to come.
7 plus 6.
Kabla mambo hayajabadilika umesha invest kule. Hao ndio watu wanazungumza. Sio watu ambao wanasubiri, wanahamia Dodoma. Mimi naenda. Jack Ma, unamjua Jack Ma?
Yeah.
Jack Ma mnamfahamu?
Yeah.
Mwenye Alibaba.
Yeah.
Niliwasikiza interview yake moja. Those are the people that listen.
Yeah.
Those are the people that listen. Interview yake moja akisema, if you want to be successful, kati ya vitu anaambiwa kwa nini amefika hapa, akasema, you need to have focus. You run where nobody's running to. Unakimbilia kule ambako watu wakimbilia. Ukianza kukimbilia kwa unaona, where is he going? Tuko huko anaenda kule. Wewe kama ndio unaenda huko sasa. Iko siku watakuja kugundua kwamba kuna watu wanaenda kule. Wakija kule wakakukuta, wewe ndio una move. Unaenda ambako bado hawaja. Sasa kwenye maisha kuna watu ambao wanasubiri, na wewe kule jamani Bagamoyo kuna viwanja. Wewe utaenda kiwanja nani anapenda Bagamoyo? Twende tukanunue jamani, twende. Mkienda kununua Bagamoyo mnaenda kununua kiwanja cha mtu ambaye alishawahi kwenda kule muda mrefu. Sasa hivi baada ya kuona mnakuja wengi, anakata yale mashamba inakuwa plot. Wakati ananunua shamba ilikuwa ananunua 100,000, 200,000, heka 4 kipindi hicho, au 500,000. Nyie mnakuja ploti moja 15 22 milioni 3. Mjanja nani? Nyie mnakuja kwa kundi au yaenda mmoja? So in life you choose who you are. Yule wa kwenda na mkumbo au yule wa kwenda kama hawajashtukia. Umeingia pale Science 2019. Start to look at it 2015, 20, 25, 20, 26, 28. Ione huko. Wakati utakifikiri, hii dili. Ukienda kule umeshakuwa Diamond, unakuja, when did you come here? Kwa uwaambie kuhusu phytoscience, unawaambia historia. You know, it's good to tell people history. History, ukizungumza historia yako unaijua, ulikuwepo. Sio wanakuja kwambia mimi na mimi mwenyewe nina nimuulize huyu hapa. Are we together? And you cannot go there kama hauna. Nimesema nimekuja kuwapa hasira.
Ni watu wachache sana kwenye maisha ambao wapo leo sehemu ambako walipaona 20 years back. Wachache. Jiulize na wewe, wewe ulipo leo ulipaona? Unafahamu wengi tunaishi accidental life. Yaani ulivyokuwa 10 years to come uliona kwingine, alafu leo uko kwingine. Sasa don't make that mistake. Anza kuona 10 years to come sehemu hapo utakuwa, ili useme 2019 tarehe 7 November I saw where I am today. Nilijiona hapa, nilianza kutengeneza njia ya kuja hapa. So I celebrate my own effort. Hata kama huko kipindi hicho utakuwa huko sijui wapi, ndani yako utakuwa na guts ya kusema thanks very much to Vital Science. It made me who I am today. Everything unachokiona is because of the networks. Utakuwa na guts ya kusema hicho kitu wakati hujaanza hiyo safari leo. Unanielewa? Okay, let me go to another principle, then we'll go for lunch. Ndio lunch ni saa 7 kamili. Okay. Principle of association. Principle of association. Team. Unataka kufanikiwa kwenye network marketing? Swali la muhimu la kujiuliza, who are you working with? Unafanya biashara yako na watu gani? Unaenda kumwambia mtu kuhusu Vital Science, unaenda kuongea na nani? Unataka kubuild a great team. Wakati ule wa malengo, kuna watu walikuwa wakati ule wa challenges, kuna watu walikuwa wanazungumza kuhusu team, wakataja na issue ya team spirit. Unatengeneza watu gani wawe timu yako? Let me tell you, you are an average of five friends. Kama ulikuwahi kujua, wewe ni average ya marafiki zako watano ulionao. Kama una marafiki watano ulionao, wewe ni average. What does that mean? Kama una marafiki watano wa Mbeya, wewe ni Mbeya wa sita. Kama una marafiki watano wa Bahili, wewe ni Mbahili wa sita.
Yeah.
Kama una marafiki watano wapoteza muda, wewe ni the sixth time waster. You are an average of five friends. Sigmund Freud, mtaalamu mmoja wa saikolojia kutoka Vietnam, baba wa psychology, alisema, you show me your friends, I will tell you who you are. You show me your friends. Yani you don't mention your name, usitaje jina lako. Ah, wewe niletee marafiki zako niwaone. Nitakwambia wewe jina lako nani. Why? Because watu unaokuwa nao mara kwa mara, the team you build, watu unao network nao, watu ambao you rub shoulders nao sana, watu ambao unazungumza nao sana, people who you spend time with, watu unao, they determine who you are. Wana determine ukoje. Hainiingia akilini, unashinda na watu ambao wana discourage network marketing, wako very negative na network marketing, alafu wewe mwenyewe uko kwenye network marketing. Sikuelewi. They can't buy your idea. They are very negative. Alafu na wewe they are your friends. It's impossible. It's impossible. Huwezi kukuta chicken fly with eagles. Never.
Sure.
Eagles fly with eagles. Chicken stays with chicken. Mabandani wanasubiri kuchemshwa. Are you together?
Yeah.
Tuko pamoja?
Yeah.
You are an average of five friends. Kwenye biashara yako, identify wao watu wanaitwa wasters na investors. Kuna watu wengi, tuna wasters wengi kuliko investors. Investors ni wale watu ambao hawapotezi muda, wanajali muda, ni talk sense. Mtu anakuambia baada ya miaka 5 nataka niwe na timu 10. Dada amesema nataka niwe na timu katika nchi 5. Kaka baba amesema nataka niwe na timu katika mikoa 5. Those are the investors.
You cannot be an investor and you're having time with wasters. Unafahamu wasters? Ukuta wasters wamekaa wanaume, wanadiscuss kuhusu wadada. Na hamna watu waongo kama wanaume wakaa pamoja kuongea mambo ya wadada. Waongo, wanadanganya. So mwanaume kisaikolojia anapenda kutoa taarifa au kuonekana na yeye kawa issue za mahusiano. Na hauna ukweli hapo. Bora wadada wakikutana wanaongea umbea, lakini una ukweli. Mdada akisema yule baba yule anataka kununulia gari, basi kuna kaukweli fulani hapo. Ndio wakati wakikutana, how the wasters. Sasa nataka nikusaidie examine makundi ulionayo, marafiki ulionao, watu unaokaa nao. Wengine hapa mmekuja Morogoro lakini mmejitenga kidogo na marafiki zenu. Ukirudi kule uliko, Mbeya, Iringa, Dar es Salaam, wale marafiki ulionao mara kwa mara, whether ni kazini au popote, just ask yourself a question, are they wasters or investors? Huwezi kuniambia unataka kujiona mbali miaka 5 ijayo alafu unakaa na wasters. Never. Na ngoja nikupe mfano mwingine rahisi. Kitu cha kioo kizuri cha kujiangalia. Tukimaliza wakati wa lunch, washa data, angalia WhatsApp group zako. Zipitie. Ukiona group zako za WhatsApp nyingi ni watu ambao they don't add value you, they don't add value on you, they don't discuss business, they don't discuss investment, they're not critical minded. Natumiana tu picha kule za kuangalia, hii ya wapi? Picha zile zile mnazo. You have a lot of wasters than investors. Ndio maana mimi group ya WhatsApp nikiwa nayo, it must be constructive. Ndio maana wakiniuliza naongea hii, jamani nani admin wa hii group? Hii ni group gani? Naomba malengo ya group. Naambia bahati mbaya hii haiendani na mimi. Basi baada ya hizo sentence wanaona kitu inaitwa left. Why? Because you cannot be in any group. Hukuzaliwa uwe group member. You can't be in any group. Na kuna group ambayo likilala, changamsha, changamsha, amsha, amsha, amsha. You need to invest. You need to rest. Mind yako iwe active kwa kwenda kwa mtu mwambie microscience. There's nothing worse time kama social media. You need to be very critical. Lazima uwe very critical. Uwe makini sana. Una investors au una wasters? Angalia group zako, angalia WhatsApp group zako, angalia phone book yako, angalia marafiki zako. Kuna kitu naitaga phone book audit au friends audit. Mimi nafanyaga kila tarehe 30 au 31 mwezi wa 12 nafanya kitu kinaitwa friends audit au phone book audit. Napitia mmoja baada ya jina lilofuatia, naondoa baadhi ya majina ambayo mengine siyakumbuki, mengine kumbe walikuwa marafiki zangu wamefariki marehemu. Unafahamu unaweza kuwa nao wote huko kwenye hujawaondoa. Una maghost, ndio basi simu yako ina stuck. Marehemu wewe kuliko walio hai. Hujawatoa. Fanya kitu kinaitwa friends audit. Audit toa. Friends check. Nenda angalia WhatsApp group zako, nyingine ni useless. Kuna WhatsApp group ambazo zenyewe wanaleta tu taarifa zilizokuwa kule ndio wanatumbukiza pale, lakini hakuna value addition, hakuna value addition, hakuna kitu mnasema I'm proud to be kwenye WhatsApp group kwa mwaka huu. Sasa kama si ndugu, nyingine za shule mlisoma hapa na pale na nini, lakini angalia sasa inakuwa na value pale ambapo kuna mtu ana shida ndio mnachangiana, lakini tusibaki kuchangiana tu misiba. What about tukiwa tunaishi? Habi bwana, wanachanga bwana msiba wa hii group wanachanga. Ukifa, okay. Kwa hiyo umekuja kwenye maisha ili kupanga jinsi ya kufa. Je, hiyo group hamna kitu inachokusaidia kwenye hivi ukiwa unaishi hivi wakati unaishi vipi? Unafahamu watu wengi wamethamini kufa kuliko kuishi. Kuwa na groups ambazo zinakusaidia wakati unaishi. Value wakati unaishi, sio wakati ukifa. Sio sifa kusema kwamba wana mchango mzuri sana wakati unakufa. Sio sifa hiyo, ujinga.
Principle ya tano nitakuja kuwapa kutoka kwenye chakula. Naomba niwaulize, hizo nne mmezielewa? Mmezielewa?
Ndio.
Are they making sense?
Yeah, sure.
Zina add kitu kwenye maisha yako?
Value.
See you after lunch.
Thank you.
And the battery is low and it's 50.
Okay, naomba tufanye, najua ki biolojia baada ya chakula digestion process inaendelea sasa. Digestion process ikiendelea, brain inatend kuwa lazy kidogo. Ikitend kuwa lazy kidogo, macho yanapokea hamasa ya kupumzika. Kwa kuna uwezekano mkubwa sana nikawa na members wengi ambao wananiombea. Wako wengi sana na uhakika. Kwa hiyo ninaomba ujizuie sana. Mimi nishaombewa inatosha. Na ukiona mwenzako anazidiwa, hebu msaidie. Kwa sababu siri ya usingizi pale ambapo mtu anajaribu watu wasimuona, ndio anajikuta akafumba macho yote, alafu anashtua. Alafu akiamka akikuta anamgundua anaangalia kama mkali vile, wakati wala hamna mtu ana shida na yeye. Anaweza akasema kwambia unasema nini? Ni wakati ana mtu ameongea naye. Ni kawaida. Kawaida. Ni kawaida. Okay. Asubuhi nimeongea principle ngapi?
Nne.
Ya kwanza? Naomba mkono. Naomba mkono. Nitafurahi sana kama mtu anaweza kuniambia kabla hujaangalia kwenye daftari. Ya kwanza value principle, ya pili
Wasema goals principle. Goals principle.
goal principle, ya tatu eh?
Yeah.
Mtu angalia haraka mpaka akakosea.
Digestion metabolism inafanya
Mimi mtu wa psychology, brain ikitaka kudanganya na kusiaga yenyewe. Kwa sababu ina conflict kwamba nimesema usiangalie, alafu ngoja niangalie. Kwa unaangalia alafu unajikuta unasema chochote tofauti. Kati ya vitu unatakiwa kusoma psychology.
Na
Kizuri sana. Ndio maana ni rahisi sana kumgundua mtoto anayekudanganya. Kwa sababu ndani yake kuna value inasema kudanganya sio nzuri. Lakini unaona kuna mazingira yanamlazimisha adanganye. Sasa vinagongana. Unamkuta alikuwa analamba sukari alafu unafungua tu jamani mtoto anakuambia wala sio mimi, wakati huko una sukari. Principle ya mwisho focus, alafu nyingine mama.
Principle of association.
Mama amejibu kirahisi maana ameangalia moja kwa moja.
Thank you.
Principle of association. Very good. Sasa ili nimalizie principle of association, natamani nikupunje kuna point moja. Tunapozungumza kuhusu association, tunapozungumza kuhusu association, sio tu nani una mingle naye, nani una spend time naye, nani ni marafiki zako. Hiyo nimezungumza umeelewa, sawa? Nimekwambia you are an average of your five friends. Sawa? Principle of association ni kwamba pia efficiency yako, mafanikio yako yatategemea na uwezo wako wewe kufanya kazi na watu wengine. Hiyo ndio association. Mafanikio yako, jitihada zako, mbinu zako za kufanikiwa zitafanikiwa na zitatokea pale ambapo wewe utakuwa na uwezo mzuri wa kuassociate na watu wengine. Unafahamu maana ya association? Kuja pamoja, kuteam up kwa ajili ya lengo fulani. Ndio maana unasema kuna Tanzania sijui nini nini association. Association, mimi ni vice president wa Tanzania Psychological Association. Inaitwa association, watu wa psychology wanakuja pamoja. Kwa hiyo ninyi mnapotengeneza team mnaamini kwenye kitu kimoja, it's an association. Sasa principle of association nasema mafanikio yako yatakuja pale tu ambapo wewe pia Una uwezo wa kuassociate vizuri, si tu una associate na watu gani, lakini wewe je, una associate vizuri? Kwa mfano, mara nyingine unaweza kutengeneza timu ya watu watano, sita, ukashangaa watu hao wote wanapenda kufanya kazi na huyu. Ukamwambia mnachagua nani mfanya kazi? Tengenezeni group, wanamchagua huyu. Kwa nini? Kwa sababu ana mbinu, ana skills za kuassociate na watu. Mbona mumchukui yule? Ye, wewe nenda kwenye ile group. Nyie mlivyokuwa wadogo wanaume, mkicheza ile mpira ambayo mwenye mpira aliyekuja naye anakaa kule na rafiki yake anakaa golini, alafu mnakaa wanaita, uita, unaita, wanaita, naita. Alafu kuna wale ambao wanajikuta wamebaki kwenye line. Haitwi na yule na wale wewe umuiti. Alafu anakuangalia usoni wewe na huyu, yani like mbona mniiti? Unamwambia wewe vipi huyu humtaki? Anambia mchukue wewe. Yaani hapana. Na ukiona watu wa hivyo sio kwa sababu wana sura mbaya, sio kwa sababu wanatoka kwenye familia fulani, it's because of their character. Most of them tunakuja tunarudi kwenye ya kwanza, value. Baadhi ya vitu vinavyofanya unashindwa kuassociate vizuri ni values. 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 Sasa inabidi kama unataka kutengeneza team, ndio maana nimeweka hapa jamani, TEAM, team, lazima mjifunze kuwa na kuassociate vizuri. Bila hivyo hamwezi kwenda. Haiwezekani mkawa na kikundi au timu ya viongozi wa Phytoscience au timu ya wewe una timu yako ya Phytoscience, watu wako watano, alafu wewe mwenyewe mbea, wewe mwenyewe mgomvi, wewe mwenyewe mbahili, wewe mwenyewe unazungumza wenzako, wewe mwenyewe you bite them. It can't be a team. But you can be successful if unatengeneza timu ya wambea wenzako. Lakini utajikuta mkishafika mnazungumza umbea zaidi ya kuzungumza mambo mengine. Kwa lengo linabadilika. Lazima uwe na kitu ili uassociate vizuri, lazima uwe na kitu kinaitwa interpersonal skills. Tukipata nafasi nyingine nitafundisha kitu. Interpersonal skills, skills zinazoweza kukusaidia kutengeneza marafiki. Ndio maana kuna watu ambao ni marahisi sana, ni warahisi sana kutengeneza marafiki. Ukimleta hapa in 2-3 days everybody is a friend. Anaongea na mtu vizuri, yuko hivyo. Kuna watu ambao ukimleta hapa kila mmoja amemharibu. Yaani hata ule urafiki. Unajua kuna watu ambao ukiona tu amekuwa added kwenye group, namba haijasoma umuelewielewi. Alafu namba ikishasoma akasema nafurahi kumtambulisha fulani hapa. Watu wanaenda inbox kwa kila mwingine, kaka, ile group linakufa sasa hivi. Ile group linakufa sasa. Kwa nini? Huyu aliyekuja huyu ni mtawanyaji zaidi ya mkusanyaji. Nakupa category mbili za watu, kuna watawanyaji na kuna wakusanyaji.